Big up sana kwa mnaoendelea kuifuatilia SD Recap Movie, na leo tuchill pamoja tuicheki movie hii hapa inaitwa Chasing Love. Movie inaanza kumuonyesha mama akiwa na binti yake na huyu mwanae anaitwa Uloma, na walikuwa wapo zao nje wanapiga piga story huku wanamenya miogo. Lakini baadaye anatokea mshikaji huyu hapa anaitwa Ikedi. Huyu mshikaji ni muwindaji maarufu sana pale kijijini kwao, na alikuwa amewaletea kitoweo kidogo mama Uloma pamoja na mwanae Uloma, na huyu alikuwa ni mnyama pori. Na baada ya mama Uloma kupokea kile kitoweo, wakawa wamepiga story mbili tatu pale, wamefurahi, na yule mshikaji akawa ameondoka zake, na mama Uloma na Uloma wakaendelea na shughuli zao za pale nyumbani. Siku iliyofuata Ikedi kama kawaida akaenda kumsalimia mama Uloma, na alipokuwa anaenda kumsalimia alikuwa anabeba chochote kitu mkononi mwake, na sikio tena akawa amembebea nyama ya porini, na mama Uloma alipokea kwa furaha, wakapiga story vile vile, wakacheka, wakafurahi. Baada ya hapo mshikaji Ikedi akawa ametimua zake. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa kawaida ya Ikedi, akitoka tu kuinda lazima alete chochote kitu kwa Uloma pamoja na mama yake. Sasa mama Uloma akawa na kawaida ya kumtuma Uloma mjini ili aweze kwenda kupeleka baadhi ya vitu. Sasa Uloma akiwa yuko huko mjini, Ikedi akawa amefika pale nyumbani kwa ajili ya kuwasalimia, na alipofika pale alimkuta tu mama yake Uloma akumkuta, na baada ya kumuulizia Uloma yuko wapi, mama yake akajibu kwamba nimemtuma mara moja mjini. Lakini Ikedi alionekana ni mtu ambaye hakufurahishwa na lile jambo ambalo ameambiwa na mama yake Uloma. Ikedi akaanza kumwambia mama Uloma, kwa nini unamtuma binti mdogo kama yule mjini na unajua mjini kuna mambo mengi? Lakini mama Uloma akamtoa wasiwasi, akamwambia mimi Uloma namfahamu, ni binti ambaye anajielewa na mwelevu sana, kwa hiyo hakuna baya ambalo litamkuta akiwa kule mjini. Lakini wakiwa wanaendelea kuongea, ghafla akatokea Uloma na akamkumbatia mama yake na kumwambia mama, nimerudi salama kabisa. Baadaye akamsalimia Ikedi. Ikedi baada ya kumuona Uloma akawa amefurahi na kuondoka pale nyumbani. Na baada ya Ikedi kuondoka, Uloma akawa anampasha habari mama yake na kumwambia kwamba amefika kule mjini, lakini amekutana na idea moja nzuri sana. Watu kule wanauza bidhaa zao kupitia online, yani watu hata kutoka nchi za nje wanaagiza mzigo kupitia online. Lakini ile idea mama Uloma hakukubaliana nayo kabisa na kumwambia Uloma inabidi tu atulie pale kijijini na kazi zipo nyingi atapata na atafanya, kwa sababu vile vile hakupenda awe mbali na mwanae. Lakini Uloma akawa anamsisitizia mama yake, lakini mama Uloma hakutake action kwa hiyo idea mwanae aliyomwambia. Siku ikaishia hivyo pale nyumbani kwa mama Uloma. Sasa Uloma ikabidi aipeleke ile idea kwa Ikedi, kwa sababu Ikedi alikuwa ni mwindaji maarufu sana na alikuwa anapata nyama pori nzuri mno. Kwa hiyo Uloma ikabidi ampelekee ile idea, na kweli Ikedi akawa amekubaliana nayo na kuanza kuifanyia kazi. Basi wakawa wameanza kuifanyia kazi ile idea, akawa amemuonyesha hapo ambayo ataweza kujibrand kwenye mitandao na jinsi ya kutuma hiyo mizigo nchi za nje. Na tunaona hii project ambayo Uloma alimpelekea Ikedi ilifanikiwa na akaanza kupata oda nyingi kutoka online. Na kuna siku Uloma akaja kumsalimia nyumbani Ikedi na akamkuta Ikedi anaongea na simu, yani anatuma mzigo ambao tayari ukosha mtu amesha book. Na baada ya kukata ile simu, Ikedi akawa amefurahi sana na kumwambia Uloma ni mwanamke ambaye mwelevu sana na amempa idea nzuri sana ambayo hakuitegemea. Basi wakafurahi pale kwa pamoja na siku ikaishia hivyo. Movie inavyoendelea inamuonyesha mshikaji huyu hapa. Huyu mshikaji anaitwa Arinze na alitoka zake huko mjini na kuja kwa ndugu yake ambaye bado hatujamfahamu ni nani, na anavyoonekana ni mtu ambaye amesahau direction ambapo ndugu yake huyu anaishi. Katika kutembea tembea akawa amekutana na huyu Uloma na ikabidi amuombe aweze kumpeleka, na the way alivyokuwa anamuelezea akawa anamuelezea kwamba namtafuta ndugu yangu anaitwa Ikedi na ni mwindaji maarufu sana hapa kijijini. Kwa kuwa Ikedi pamoja na Uloma alikuwa na urafiki wa karibu sana, ikabidi tu Uloma ampeleke kwa Ikedi. Na alipofika pale, Ikedi alikuwa surprised kwa kumuona ndugu yake Arinze na akamshukuru Uloma kwa kumfikisha pale ndugu yake. Na baada hapo Uloma akawa ameondoka. Sasa ikabidi Arinze aanze kumuelezea Ikedi kilichotokea mpaka yeye kufika maeneo yale. Ni kwamba Arinze alikuwa na baba yake mjini, lakini kwa bahati mbaya baba yake alifariki dunia, na baada ya kufariki dunia yeye pamoja na dada yake wakawa wamenyang'anywa mali zote za baba yao. Sasa dada yake alipata pa kujistiri, lakini yeye akawa amekosa wapi pa kuishi, na ikabidi aje kijijini kwa ndugu yake ili aweze kukaa kwa siku chache ili kule process zikimalizika aweze kurudi nyumbani. Basi ndugu yake huyu Ikenza akawa amemuelewa na akamwahidi kwamba atakaa pale mpaka kila kitu kitakapokaa sawa. Kesho yake Ikedi kama kawaida yake akawa anatoka zake kuelekea mawindoni, na Arinze akawa amemuaga ndugu yake na kumwambia kwamba yeye anaenda kunyoosha nyoosha miguu kidogo, kutembea tembea akione kijiji kipoje. Basi Ikedi akamwambia ndugu yake inabidi awe makini na Awe mwangalifu huko barabarani njiani. Na baada ya hapo huyu Ikedi akawa ameondoka zake kwenye majukumu yake na Arinze naye akawa ameenda kutembea tembea. Sasa Arinze alipokuwa kwenye matembezi akawa amekutana na huyu mwanadada mrembo anaitwa Uloma, na alipokutana naye alimkumbuka mpaka jina na ikabidi wapige story huku wakielekea sokoni, sababu wote walikuwa wanaelekea njia moja. Kwa wakawa wanapiga piga story kuelekea zao sokoni. Mazoea yalizidi kukua mpaka wakajikuta wote wapo kwenye mahusiano mazito sana ya kimapenzi. Yaani mwisho wa siku huyu Uloma pamoja na Arinze wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kumbe Ikedi alikuwa na nia ya kutaka kumuoa Uloma, ndio maana akawa analeta zawadi nyingi nyingi pale nyumbani, vitu kama hivyo. So Ikedi siku moja akawa ametimba kwa mama Uloma na kumwambia kwamba yeye anahitaji kumuoa mwanae Uloma na kuishi naye kama mke na mume. Lakini mama Uloma akamshauri kwamba inabidi yeye ndiye amtamkie Uloma na yeye hawezi, yeye kama mama hawezi kuongea na Uloma, ila Ikedi inabidi amtamkie Uloma kama anampenda. Basi Ikedi akawa na jinsi, ikabidi achukue ushauri wa mama. Siku ikafika Ikedi kumwambia hisia zake Uloma, na aisee, Ikedi alijingatangata sana, yani vikohozi vilikuwa vingi, lakini baada ya muda huyu Ikedi ikabidi tu amwambie the way ambavyo ana feel, na Ikedi akamwambia Uloma kwamba mimi nahitaji nikuoe na nahitaji uwe mke wangu. Lakini baadaye Uloma jibu alilompa alikataa na kumwambia kwamba yeye anamchukulia kama ndugu yake, kama kaka yake, na hawezi kuwa na yeye kwa sababu hana hisia zozote na yeye. I say Ikedi alikuwa disappointed sana kwa sababu hakutegemea the way alivyokuwa na treat familia yake, anawaletea zawadi kila kukicha, hakutegemea majibu ambayo Uloma alimpatia. Lakini ndio hivyo, Uloma akawa amemaliza na kuondoka pale. Lakini baada ya maongezi kati ya Uloma na Ikedi, Uloma akawa ametoka zake pale nyumbani na kwenda kuonana na mpenzi wake Arinze. Wakawa wanapiga piga story, wanacheka, lakini kwa bahati mbaya Ikedi akawa amewafumania bwana, na alipowafumania Ikedi akawa anamlalamikia Uloma kwamba kwa nini anamfanyia kitu kama hicho mwanamke wake, alafu anajifanya elewi hisia zake, na akamgeukia na binamu yake na kuanza kumtupia lawama nyingi sana. Lakini baadaye Uloma ikabidi aongee ukweli na kumwambia kwamba yeye anamchukulia kama ndugu yake na hana hisia naye zozote za kimapenzi. Baada ya hapo Arinze pamoja na Uloma wakawa wameondoka pale na kumwacha Ikedi akiwa anaongea maneno mengi sana ya hasira. Sasa Ikedi akawa anaenda kwa mama yake Uloma na kutupa lawama nyingi sana, lakini mama Uloma ikabidi tu akae na binti yake na amuelezee, ila msimamo wa Uloma ulikuwa ni pale pale kwamba yeye anayempenda ni Arinze na hana hisia zozote na Ikedi. Basi ikabidi mama aheshimu mawazo ya binti yake. Huku kwa upande wa Ikedi akaanza kumfanyia vituko huyu ndugu yake Arinze, mara amfungie mlango, alale nje, na mpaka ikafikia stage akamtumia hadi vibaka ili waweze kumuua. Lakini kwa bahati nzuri Arinze akawa ameweza kutoroka na akawa amerudi zake mjini. Siku zikapita, ukimya ukawa mkubwa sana kwa Arinze na ikabidi Uloma aende kwa Ikedi kumwangalia Arinze, lakini alipofika kule Ikedi akamwambia kwamba Arinze hayupo na amerudi zake mjini, na akaanza kumchafua sana Arinze na kumwambia kwamba huyo Arinze mwanaume ambaye ulikuwa unaona yeye ndo anakupenda, mnapendana, ni mtu ambaye anawatumia tu wanawake na kuondoka, yaani anabadilisha wanawake kama nguo. Yale maneno yalimjaza sana chuki Uloma, na alipotoka pale na kwenda nyumbani kwao, alifika kwa mama yake, akawa ni mtu ambaye ana huzuni sana. Mama yake alipomuuliza akamuelezea kile ambacho Ikedi alimwambia, na mama yake hakutegemea yale mambo kama atakuja kutokea. Basi ikabidi mama amtulize binti yake. Sasa kipindi mama Uloma yupo na mwanae Uloma, mara akaja Ikedi, na alivyokuja pale akaanza kujikosha kosha kwa mama Uloma, na mama Uloma akamsamehe, na baadaye akamwomba amuitie Uloma. Basi wakaongea pale na mambo yakaisha kama hivyo. Lakini kwa Uloma ilikuwa ni ngumu sana kuzipokea zile taarifa kwa kuondoka Arinze bila kumtaarifu. Yani akawa ni mtu ambaye ana huzuni sana, analia sometimes, anakaa peke yake usiku, anawaza kwa nini amenifanyia hivi. Basi baadaye ikabidi akubaliane na hiyo hali ambayo ishamkuta. Baada ya miezi miwili kupita, siku moja Uloma akiwa na mama yake wapo zao nje wanakula story, mama Uloma akawa amenyanyuka na kuelekea zake ndani. Sasa Uloma alipobaki peke yake nje, mara ghafla kuna ndinga ikawa inapaki pale uwanjani kwa mama Uloma, na Uloma ikabidi atake attention kumwangalia ni nani ambaye anashuka ndani ya ile gari, na mara ghafla akawa ameshuka Arinze. Na Arinze alikuwa na furaha sana kumuona Uloma, lakini Uloma akawa amekasirika sana na kumwambia why alimuacha na amepata taarifa zake kwa ndugu yake kwamba yeye ni mtu ambaye anabadilisha wanawake kama nguo. Yaani akawa amekasirika sana, lakini mwisho wa siku Arinze akawa anashangaa kile kitu ambacho Uloma anamwambia. Sasa baada ya mabishano yale ya Arinze na Uloma, akawa ametokea Ikedi, na Uloma akawa anamwambia hebu Ikedi ongea the way Arinze tabia yake ilivyo. Ikedi akawa anajingatangata, na baadaye mama Uloma akatoka kuangalia ni nini kinachoendelea huku nyumbani. Ikedi akawa anamtoa Maneno ambayo hata mama Uloma hakutegemea, ni maneno mabaya, maneno machafu. Na mwisho wa siku kwa zile hasira ambazo alikuwa nazo Ikedi akawa ameamua kuondoka. Arinze ikabidi aanze kuongea ukweli kwamba huyu ndugu yangu baada ya kugundua mimi nina mahusiano na Uloma, ikabidi anitumie hadi vibaka ili waweze kuniua, lakini bahati nzuri nilikimbia nikarudi mjini, na kwa bahati nzuri nilipofika mjini nilikuta kila kitu kimesetwa kwenye mambo yake na mali zote tukarudishiwa. Basi Uloma akawa amefurahi kwa ile hali ambayo ameipitia, kwa sasa itakuwa imeisha. Arinze amesharudi, mtu ambaye alikuwa anampenda, na huzuni yote ikawa imekwisha. Na baada ya kumaliza hayo mambo, Arinze akawa amemwahidi Uloma kwamba atampeleka chuo. Ni jambo ambalo Uloma pamoja na mama yake walifurahi sana. Uloma akamkumbatia Arinze, na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu unaoitwa Chasing Love. Sasa basi tuendelee kuzingatia Engo na SD Recap Movie kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote. Mwah.